Rais wa Chad Idriss Deby ameshinda kwa kishindo uchaguzi wa urais kulingana na matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais wa Aprili tarehe 11 yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi nchini humo. Kulingana na tume huru ya uchaguzi CENI, Idriss Deby ameshinda kwa kura nyingi karibu katika maeneo yote isipokuwa eneo moja kati ya maeneo 51 ambapo kura zimetangazwa kufikia sasa. Matokeo bado hayajatangazwa katika maeneo mengine 61. Tume ya uchaguzi nchini humo ina hadi tarehe 25 kumtangaza mshindi wa uchaguzi huo. Rais Idriss Deby Itno ambaye ametawala nchi hiyo kwa miaka 30 amewania urais kwa muhula wa sita licha ya upinzani nchini humo kutangaza kususia uchaguzi huo. Viongozi wakuu wa upinzani walijiondoa katika kinyang'anyiro hicho wakilalamikia kunyanyaswa na maafisa wa usalama na baada ya jaribio la kukamatwa mgombea wa upinzani Yala Dillo mwezi wa Februari, na sasa wameapa kuzua fujo iwapo Rais Deby atatangazwa mshindi. Rais Deby mwenye umri wa miaka 68 ameiongoza Chad, nchi yenye jumla ya watu milioni 15 na inayopatikana katikati mwa bara la Afrika tangu mwaka 1990. Huko Misri, mkuu wa shirika la reli la Misri amejiuzulu baada ya kutokea ajali ya tatu ya treni nchini humo katika kipindi cha chini ya mwezi mmoja. Ajali hiyo iliyotokea jioni ya Jumapili tarehe 18 Aprili mwaka 2021 katika mji wa Banha katika mkoa wa Kialubia imesababisha vifo vya watu wasiopungua 11 na kujeruhiwa wengine 98. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Misri vinasema idadi waliofariki katika ajali hiyo imefikia watu 16. Taarifa zinasema kwamba uchunguzi wa awali umebaini kuwa kasi kubwa ndiyo sababu ya ajali hiyo. Katika miezi ya karibuni, Misri imekuwa ikishuhudia ajali mbaya za treni zilizosababisha vifo vya makumi ya watu. Tarehe 15 mwezi huu wa Aprili, watu 15 walijeruhiwa baada ya treni kuacha njia yake karibu na mji wa Alminya huko kaskazini ya Cairo. Tarehe 26 mwezi Machi pia watu wasiopungua 32 walifariki katika ajali ya treni iliyotokea kwenye mkoa wa Sohag huko kusini mwa Misri, huku wengine zaidi ya 160 wakijeruhiwa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.